Akizungumza katika ziara yake akiwa na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wataalamu wa halmashauri ya mji Korogwe, mkuu wa wilaya ya Korogwe amewataka wananchi wa Korogwe kuendelea kutunza mazingira ili kuepusha majanga yatokanayo na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ule mto umevamiwa sana na shughuli za kibinadamu, hilo tukubaliane. Mkondo wa mto haupo, kwa maji yanapokuja yamezidi kiwango yanatawanyika, ndio maji yaliyokuja kutuletea madhara. Watu kule wanalima na wengine pia wamejenga. Tumezunguka kule na wenzangu kamati ya usalama ndani karibu ya mkondo wa mto Mbeza. Shughuli za kibinadamu zimeleta madhara ambayo maji yanapozidi kule sasa hayafuati mkondo wa mto, yametawanyika kuja mpaka kwenye makazi na kwenye biashara zetu ambazo imetuletea madhara makubwa. Niwapeni pole sana kwa mali zilizoharibika za aina mbalimbali zikiwemo vyakula, lakini pia na bidhaa mbalimbali ambazo zimeweza kuharibiwa kutokana na wingi wa maji haya. Sasa jambo moja ambalo nakusudia kulifanya, tatizo limeshatokea, lakini pia lazima tujue chanzo cha tatizo na hasara iliyopatikana. Kwa hiyo nakusudia kwenda kuunda timu ndogo ambayo nitaipa kazi ndani ya siku 14 chini ya mkurugenzi wa halmashauri